Kwa kweli watoto wanateseka na yeye anateseka, na mpaka akasema itakuwa kashakuwa tayari.
Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Mwanamke mmoja anayejulikana kwa jina la Mariam Muhammadi Maloka, mkazi wa Magengeni, ananyanyaswa na mume wake wa ndoa anayejulikana kwa jina la Ahmed Mwarabu, ambaye ni mlevi wa kutupwa kwa kupata kichapo na kufukuzwa ndani ya nyumba na kuachwa nje usiku kucha akiwa na watoto watano, kama hapa anavyosimulia kwa uchungu.
Kila siku mimi matatizo, mimi nalala nje, akishakunywa tu nalala nje, matusi hamna sonijua hapa. Natukanwa vibaya. Nakaa kwa vendo nakaa tu, lakini sina pa kwenda, lakini ile akili yangu ile haichangani. Sasa hivi kila anayeniona ananiambia Malamu hama, nataka kuhama, lakini jamani nitahama vipi sasa hivi? Kula yenyewe si masiala kula. Hadi ukikipata hicho chakula si masiala. Je, mwezi sasa hivi kufumba na kufumbua. Mie kufumba na kufumbua mwezi nitapata wapi na watoto 7? Nitapata wapi mimi kufumba na kufumbua mwezi? Inabidi nikafumba nikodi vyumba viwili au vitatu, sababu watoto wa kike na wa kiume mchanganyiko. Itabidi nikodi vyumba viwili au vitatu. Na sina uwezo huo, nitakodi nitapata wapi?
Mama huyo anaelezea jinsi anavyopata tabu na manyanyaso kwa muda wa miaka 10 sasa, na familia ya mume wake kutokumjali kutokana na kuwa wameoana bila ya wao kutojua.
Lakini mume wangu mimi akienda zake ni mlevi. Akienda kulewa ni ananizalilisha. Usiku hatulali, akija nyumbani matusi mtindo mmoja, hakuna asiojua jirani hata mmoja, matusi ya mbwa, sasa matusi ya laana ananitukana. Time nyingine na kunipiga ananipiga, ananiweka nje na watoto. Hamna asiojua, shea Kijichi anajua, shea Kigamboni anajua. Nishaenda kuwapelekea maneno yangu si moja si mara mbili. Shea ashakuja ashanikuta na shea Kigamboni ashakuja ashanikuta. Wanakuja nazungumza naye lakini kazi ndio ile ile. Na mimi sina sehemu pa kupeleka malalamiko. Kiangalia ndoa yangu mimi na yeye tulioana mimi na yeye. Wazee wake mimi na yeye hatufahamiani, hataki mafahamiano. Sina pa kupeleka malalamiko. Na hiyo ndio Islam kila siku ananitesa, mwanaume ananizalilisha, ananifukuza niondoke na watoto kila siku, maneno ya mbwa nguruwe. Nitoke na watoto niende nao wapi watoto? Na ikiangalia familia ya pande moja mimi hawanitaki, wanangu nitawapeleka wapi?
Aidha, mama huyo ameiomba serikali kuweza kumsaidia ili kuondokana na manyanyaso anayopata, ambapo viongozi wa shehia kushindwa kumpa msaada.
Wito wangu wa serikali naomba wanisaidie hili swala. Kwanza nalia wanisaidie kwa mtoto wangu. Mimi leo nina nguvu, kesho sina nguvu. Mwanangu ana bidii sana kusoma. Tena na elimu sana kusoma. Sasa hivi kidogo kashuka kwa yale matusi anayopata na ule ugomvi anaona ndani kila siku tunafukuzwa. Hana ile pa kuelekea, kila siku anaondoshwa, naomba ondoke ondoke, hana pa kuenda, naomba wanisaidie, sina pa kukaa mie, wanipele hifadhi tu nikae na wanangu. Hapa nishachoka, napata taabu na kodi kukodi mie siwezi. Kula yangu inanipeleka mbio, watoto kukodi siwezi, naomba wanisaidie.
Mtoto mkubwa mama huyo kwa masikitiko anaelezea jinsi anavyonyanyaswa na babake.
Kila yani ndio ilikuwa kashazoea, akija nyumbani anatugomba, akishakuja akishakuwa amelewa tu anatugomba, anatutukana. Ila mara ya mwisho alivyokuja ndio hivyo alitutukana mpaka yani ilikuwa kashazoea, akija anatutukana anatudhalilisha tu, lakini mara ya mwisho ndo kazidi, maana ndo alikuwa hamtukani mama, ila ndo alikuwa ananitukana mie.
Akishawahi kukupiga labda?
Kunipiga hajawahi, ila mara ya mwisho ndo alikuwa anataka kuniingia maungoni anipige, ndo mimi nikatoka zangu nje mpaka pale nikaa nimekaa. Nilivyokaa akaanza kunitukana matusi makubwa makubwa, ananitukana ananidhalilisha mpaka mimi nimeshachoka kukaa hapo, nataka kurudi nyumbani.
Ameshawahi kumpiga mamako?
Mama ndio alishawahi kumpiga.
Labda familia yenu mnaishije kwenye masuala ya chakula, labda anakuhudumieni kwenye chakula?
Hajawahi hata siku moja.
Unasoma darasa la ngapi?
Form 4.
Skuli gani?
Al Hassan Mwinyi.
Wito wako kwa serikali unawaambia nini labda juu ya masuala yako ili muweze kusaidia?
Kwa mama mi sijui, lakini mi nilichokuwa nataka nichukuliwe uhamisho ndo niende nyumbani.
Wapi nyumbani?
Da.
Unahisi hivyo ni sahihi? Ndio utaweza kumsaidia mamako?
Mama kwa mama kumsaidia yeye labda tu hapa angetafuta pangepata sehemu ya kukaa angeondoka. Lakini kwa hapa sipo kukaa, maana ndo kashazoea akilewa. Kama mwanzoni alikuwa sana anampeleka polisi, anampeleka kwa sheha, lakini wala hasaidii popote.
Jirani yake anaelezea jinsi alivyoweza kumpa msaada mama huyo kutokana na manyanyaso hayo.
Mmoja alikuja huyu Mariamu usiku kiasi kama saa 4 na dakika zake, na wanawe wote hao watoto wamejikunja usiku. Nikaambiwa nje kuna mgeni, nilikuwa mimi sijui mgeni gani, nje kuna mgeni. Hai, ikabidi nitoke. Nilivyotoka namkuta huyo kaja na wanawe wote wamemzunguka na yeye analia. Nikamuuliza umefanya nini? Akanambia kwamba sasa hivi mimi huko nishafukuzwa na watoto hawapa wote nishafukuzwa, mimi nitakwenda wapi usiku huu? Nikamwambia mwenzangu hata sijui utakwenda wapi usiku huu, kwani mumeo yupo? Yupo mumangu keshalewa. Kwa hivyo ule vaka keshakulewa anawafukuza watoto. Na wakati huu wenyewe tulikuwa nao wakati mbaya huu, mama mtu na watoto kwa hali kwenyewe hata hakujastaarabika, kuko shamba shamba. Lengo lake nini na mazumuni yake nini? Kwa bahati mimi nikapiga simu kule kituo cha polisi, kuna jirani yangu, nikamhadisia, nikamuomba msaada kwa sababu mie mwenyewe kuwachukua watoto na mama mtu nikawatia ndani usiku wa kucha ni mwaka. Sijui Mwenyezi Mungu anaweza kapitisha rehema zake, pengine akamnyakua mtu wake mmoja anamtaka wamo ndani mwangu mie, huyo baba mtu ulevi kuja ukimtoka atakuja kunifahamu kweli. Nikaomba msaada kutoka polisi, na kwa bahati ule msaada sikukawilishiwa ule msaada. Polisi wakaja na gari, walivyokuja na gari tukaja mpaka huku. Kwa kweli tulivyokuja mpaka huku nyumbani kama mnaiona hiyo ina ngazi, unapanda juu, yeye kajilaza juu, watoto wanahangaika usiku. Polisi wakamtafuta chini hawajamuona. Kupanda juu, bwana mkubwa yuko kalala anakoroma, watoto wanahangaika na njia usiku. Akashushwa na polisi, kushushwa na polisi, akaambiwa haya wafunguliwe watoto waingie ndani, wakafunguliwa watoto wakaingia ndani na mama mtu akaingia ndani, wakamwambia wewe twende huku kwanza kwa ukalale polisi leo, upewe ofa leo polisi. Akachukuliwa baba mtu. Kwa kweli mimi hapo ndo nilipokomea. Tena na leo hapa ndo nimekuja, nimeitwa kwa kuja kutoa ushahidi wangu ni huo. Kweli aliwafukuza watoto wakaja kwangu usiku, tukaja hapa usiku na askari akachukuliwa. Mimi hapo ndo nilipofikia. Lakini kwa kosa hili tunaomba serikali imsaidie, kwa sababu kishazaa naye watoto watano na huyu mtu ni upande kutoka bara, hapa hana ndugu hapa. Alikuwa akaja mwenyewe nafikiri anauza biashara zake, wakapendana. Kupendana Mwenyezi Mungu kawapa riziki ya watoto watano. Na watoto sijui kama wanne wanaume au wanawake watatu. Sasa anataka nini? Akuwa asomachie mama mtu akalea watoto wake. Nyumba yenyewe kama hivyo unavyoiona anamfukuza. Watoto waende wapi? Kwa hivyo tunaiomba serikali na Mheshimiwa Rais na wengine, kwa sababu sio kila jukumu lote tunamtupia rais, rais, rais. Rais ana watu wake wa kuweza kumsaidia. Hili jambo alisaidie. Watoto wabaki katika hii nyumba yao, watoto wanazalilika, watoto wamekonda, utafikiri hawana ndugu, wamezoful hali watoto.
Mratibu wa wanawake na watoto katika shehia ya Bububu Chemchem anaelezea jinsi hatua watakazozichukua.
Hatua za kuzichukua, si tutatoka twende naye kunakohusika, ila tu tunachoomba awe na mashirikiano, sio tunajitutumua tunajitolea nauli nini, tunaenda naye, mwisho wa siku anaturejesha nyuma, mara kashamsamehe mumewe. Maadhali kashaamua kusema, naomba awe tayari mpaka mwisho wa hatima yake. Sio tunaanza vizuri, mwisho wa siku anakutana na watu sasa, mfano ndugu wa familia wanakuja kumrejesha nyuma, ah, usiende, ah, sijui hivi. Mwisho wa siku matatizo yanakuja kukurudia we mwenyewe. Kiufupi, mtu awe na mashirikiano, tunaanza vizuri mpaka tunahakikisha tunamaliza. So unarudi unakuja rudisha mapenzi, mtu anakuja kukudanganya huko. Kama ana shida naye angekutesa au angetesa watoto. Watoto wadogo wanateswa nendapi? Watoto wadogo wa baba yao nani? Eh? Na wanaume jamani, tuwe na huruma. So mtu ushamzalisha watoto kisha unamuona si mtu, unamtesa watoto, ale wapi? Mama hana kazi.
Vitendo kama hivi vya kuwapiga wanawake vinaweza kuondoka bila ya kupatiwa ufumbuzi? Toa maoni yako chini ya video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mwarabu Mmadi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.